Kwa sisi tulomkubali Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri, tukashika mafunzo yake na maelekezo yake, na wazee wetu Mungu awarahamu walioishika tarika yake kwa magego na wakaifanyia kazi kwa hali na mali, hatimaye na wao katika mgongo wa ardhi hii hawapo, ila athari zao zipo, kama ambavyo Mungu alivyoutangazia ulimwengu na akajua kwamba watakuwepo watu watakaoacha athari zao. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Moja ya athari ya Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri ni uwepo wa Sheikh Muhammad bin Nasir Al-Qadiri, na athari yake tunaiona ndani ya Tanzania. Namna gani Sheikh Muhammad bin Nasir Al-Qadiri radhiallahu anhu alivyoacha athari, alivyolea roho za waja ambao sasa wanamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya ibada zao kwa tawadhui, wanafanya ibada zao kwa khushu'i. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaa'um inda rabbihim. Hamuoni? Ni leo anaweza kusema Sheikh Nasr bin Isa amekufa? Nani? Nani leo anaweza kusema Sheikh Khalid bin Saud amekufa? Nani? Singida hii haiwezi kunawirika bila kumtaja Sheikh Khalid Sudi, bila kumtaja Sheikh Nasr Isa. Bado hutoitaja Bagamoyo pasi na kumtaja Sheikh Muhammad Ramia. Kigoma, Mwanza, Wahalul Majara, hazitopatikana tunu za Waislamu kama sio tunu za mashehe walioridhia musalsalaton na tabia za akhlaki zilizoletwa na Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri. Kwa hiyo hafla hii ni kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nilikuwa sipaswi kusema sana, nilikuwa nataka ujue. Na wengine hapa hawajui, wanataka wajue. Kuna muridi hapa, wengine muradi, sio muridi. Na hao muradi naye mwenyewe keshasema man lal wirdu fahuwa malizeni wenyewe, sio mimi. Kwa hiyo muridi wa vilemba tu pasi na kuwa na akhlaki ya tabia ya tarika, ukirdu huo. Sio maneno yangu haya. Ili uwe muridi wa Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri, kwa kitabu chake hichi amekuelekeza kila siku asubuhi ufanye nini wewe ndio uwe muridi na ndio upate karama, upate burhan, upate siri, upate maneno yaliyokuwa yanasemwa hapa. Amesema maneno gani yale? Katika ile mawali ya mawali hapa. Anajisifu na akiwaambieni na nyinyi, muridi la takhafu, Allahu rabbi atani rifatu niltul maani. Wewe vipi wewe? Kuna mganga hapo? Mganga piga magoti, chukua hivi. Huu ndo uganga. Akisogei. Ana azmu inda qatl alqitali. Siguse vitu visivyoguswa, wewe utakufa. Man ada li waliyan faqad athnaitahu lilhay. Unafahamu mchezo? Kuna nyaya zingine usiguseguse, ukigusa utapigwa shoti alafu utaondoka, alafu aanze kusema namlaumu mtu, mlaumu mtu ya. Cha kugusagusa shoti nyingine. Hizi hizi nyaya hizi ukichukua ukigusagusa hapa utapata habari zako. Kwa hiyo haya mambo ametuachia Sheikh Uwais. Sisi wa Tanzania mashehe zetu wamedumu na hili. Somalia, wekeni nukta hapo. Somalia barawa alikotoka Sheikh Uwais, wanauana kwa laana ya Sheikh Uwais, wameua mashekhe.
Laana ile sisi tulomkubali Sheikh Wesu hatuuani, bali isipokuwa nchi yetu ya Tanzania imeendelea kupata amani kwa sababu ya Tariqatul Qadiria. Sheikh, ukiona bendera hii asikuja akwambia mtu bwana hao magaidi hao. Hakuna gaidi hawezi kutokea kwenye hili. Ili anatokea guard, anaye guard udhalimu, anaye guard uovu, anao guard shari, anaizuia shari. Na ndivyo wazee wetu hawa walivyokuwa wakigadi kutumia fawdhatu rabbania, wana guard. Wana guard. Nchi hii imekuwa na amani kwa sababu mashekhe waligard, na ndio maana rais wa kwanza, Rais Julius Kambarage Nyerere, aliweza kupata uhuru wa nchi hii kwa sababu mashekhe waligard. Waligard. Hawakuwa magaidi bali walikuwa magadi wa kigadi.
Takbir. Abdul Qadir.
Kwa hiyo mkuu, hii ndio tarika yetu. Na hapa tarika za Qadiria zilizo na nguvu ndani ya mkoa wetu na wazee walioachiwa hapa ni hizi bana tatu. Moja, gwiji la tarika, mzee wangu simama, mkuu wa wilaya akuone. Huyu ndo mzee aliyobaki katika wazee wa nchi hii walioisimamia na kuifundisha tarika. Huyu ndo mzee wetu, gwiji wa tarika tunamwita ndani ya mkoa wetu wa Singida. Asili ya tarika yake pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoambiwa funga akafunga, na afu na akachinjwa mbuzi akaambiwa ruka akaruka. Ya kwanza yuko Kindai, ana zawia yake kule. Ya pili hii hapa Majengo, hapa nilipo mimi hapa. Ya tatu mwalimu wangu yule pale, mwalimu simama. Yule pale anaitwa Mwalimu Hamisi yule. Yule mwalimu wangu mimi, Alif B T T E. Huko mwaka 1970 huko mwenzangu tulikuwa naye tuna yule pale. Yule pale simama ya kibana bwana. Yule pale. Umemwona bwana? Nyumba yao ipo karibu na kwa shekhe pale. Shule yake ilikuwa Ipembe pale, hapo Ipembe. Mimi shule yangu ilikuwa Nyerere Road pale, watoto wa mjini pale. Alafu sasa Shekhe Kabeke kija kusketi sana soro mgeni, la huyu anijui. Mwalimu Hamisi yeye si anijui bwana. Anijui kwa sababu mimi nimeleleka ndani ya nyumba ya Sheikh Khalid Sodi. Ndani ya mashekhe Zain al-Abidin, mzee wa Babati yule. Sheikh Khalid bwana tarika yake kaichukua Tabora kwa Sheikh Suleiman bin Ulegi ndo akaileta. Fuatilia hiyo. Sasa mtu akija sasa Isa mgeni hapa, huyu anijui mimi. Utamwambia nenda pale Mrara pale Manyara kamuulize Saidi Zeni pale Isa Nasoro yuko wapi? Kwa sababu ndio walikuwa wakinishika kichwa pale Zawiani pale. Sheikh mwalimu wangu yule pale, nasema uongo mwalimu? Tena Isa Nasoro kadogo kidogo hivi. Nikienda pale nakaa, Sharifu anaomba dua, Saidi Zeni al-Abidin kalala Mrara. Na alipotoka Singida ndo akaenda kuendesha maisha pale. Na chumba chake ilikuwa baada ya darasa letu ili chumba chake hiki. Nasema uongo mwalimu? Sijikombi, sijipendekezi. Wengine mnakuja kutoka wapi kule sijui Kijota huko, afu mnakuja kusema mimi hamnijui hapa. Mnijui vipi bwana? Nyie vipi bwana nyie? Nyie vipi bwana? Wewe utoke Kijota unikuta hapa. Hii nyumba unaiona hii ilikuwa pale shuleni pale. Shuleni pale, shule ya ukombozi ile. Mzee kaambiwa bana tunaomba ili eneo hili libakie shule. Mzee kwa unyenyekevu, kwa ujuzi, kwa thamani ya kujua thamani ya elimu, akaachia eneo la shule lile, akajenga, akaambiwa njoo jenge hapa. Wewe unajua hiyo? Alafu unakuja kusema mimi mgeni. Wewe mgeni, alafu wewe nyumba hata ya kwenu ya babako hapa mjini huna.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mahlan mahlan.
Mimi na nyumba kwangu kule, hapa kwangu kwa babangu, hapa kwetu hapa. Sasa unakuja sema hapo mjini wewe kwenu, afu nyumba hata huna, nyumba ya babako hakuna hapa, iko huko Kijota, unakuja kusumbua watu mjini hapa. Acha fujo bwana wewe. Kaa mzee wangu, naombeni mkae. Kwa hiyo shekhe, mkuu wangu wa wilaya, nichukue nafasi hii kuwaomba Mashehe wenzangu hawa wa mikoa watoe salamu, waseme mbele yako. Hawa ndio wasaidizi wa mufti katika nchi hii ya Tanzania, mmoja wao nikiwa mimi. Na sera ya Mheshimiwa Mufti wazi wazi ametamka baada ya kusikia watu wanataka kuchafua hali ya hewa ya nchi hii, wanasema kwamba kitanuka, Mufti akasema hakinuki, na akatuambia sisi mashehe wake wa mikoa tuseme kwamba hakinuki, hakinuki kwa sababu tuna guard. Mashehe wote wa mikoa tuna gadi kauli ya Mheshimiwa Mufti kwamba hapa hakinuki na hakitonuka. Na kwa mujibu wa maelezo ya ndugu yangu shekhe wa mkoa wa Katavi, ameeleza munasaba wa kura. Wanafunzi wa madrasa, nyinyi mna miaka zaidi ya 18, nendeni mkapige kura, na bila uoga, bila kificho, mkapige kura, mkatiki. Nendeni mkatiki, na muhakikishe kwamba ile kauli ya Mheshimiwa Mufti hakuna kunuka, bali isipokuwa kutanukia amani na salama.
Sallu ala nabi.
Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, tulienda mimi na wewe Makuro. Mlezi wangu wa Makuro, mwenyekiti wa Makuro yuko wapi? Mzee wa Makuro, mwenyekiti wa Makuro, hebu simama kidogo. Sura hii utaikumbuka hii.
Kabisa.
Kata ya Makuro kule kuna trekta, na wewe ndio ulitumwa na mkuu wa mkoa kwenda kuzindua. Zile zote ni juhudi na nguvu na maarifa na maelekezi ya Mheshimiwa Mufti. Kesho kutwa tunatekeleza, tunampongeza kwa kutimiza miaka 10. Moja ya pongezi ya miaka 10, kata ya Makuro kuwa na trekta inalima. Wewe umeshuhudia kila msikiti kuna mashine. Hizo zote ni juhudi za Mufti. Hudi hudi, wewe ndio mwasilishaji wa mashehe wa mikoa. Chukua hii. Ile gari ile Noah Makuro iko hapo. BAKWATA, hebu kaiweke pale ikaitazame hivi BAKWATA Makuro.
Mashallah, mashallah. Salim Mtume.
Hivi tu ni ishara tosha kwamba mkoa wa Singida uko salama, mkoa wa Singida umetulia, mkoa wa Singida unatimiza malengo ya Mheshimiwa Mufti jemedari wetu, kama ilikuwa zamani. Na kama zamani Allah anatuambia illa ma qad salafa, yale ya zamani tunayaacha. Mheshimiwa, nimelazimika hivyo. Mwaka jana zawia hii iliweza kuchangiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mashine ya kusaga, na kwenye branch huko slogan hii ya Mufti nimeishusha mpaka kwenye twarika. Sasa hivi na branchi zangu hudi hudi za twarika, hawadhikiri tu, mashine wameweka. Na pale mwaka jana, maulidi ya mwaka jana imeacha athari hiyo tumepata. Lakini si hiyo tu, kuna Kadiria Group. Kadiria Group tunauza simenti, tunafyatua matofali, kuna vifaa vya majumba na hivi. Halafu na madadi yanapigwa. Sio hivyo tu, 2026 Al-Qadiria tunaweka, tunaanza na nursery school na primary school. Na jana mgeni rasmi Dasi amezindua kwa kuanzisha 500,000 na kuahidi mguu kwa mguu kwa wadau kuweza kupata tofali 5,000 kwa ajili ya ujenzi. Na wewe leo umefika hapa, unatakiwa utuunge mkono. Tunaye shule ya BAKWATA alhamdulillah, lakini kwenye twarika hatuna. Mnasema hapa twarika iko? Kuna shule yote ya nasari ya twarika? Kuna shule yote ya msingi ya twarika? Tunataka tuanze. Hadhara hii inatakiwa itoe athari ya kesho. Mama akija leo, akija leo hapo usiku, mwambie aje na tahadhari kubwa kwamba tunaenda kwenye kujenga Shule. Ndugu yangu Kadidi,